Matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa, mwana michezo mwenzangu wa Sport Zone. Hiki ni kituo chako pendwa kabisa kinachokuhabarisha habari za kimichezo, ambapo hapa unapata habari za tetesi za usajili, matokeo mbalimbali ya soka pamoja na ratiba mbalimbali za ligi kuu zinazoendelea duniani. Kama bado haujasubscribe, basi nakushauri ufanye hivyo, kwani usipofanya hivyo utakuwa umepoteza ile haki ya wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Ni kivipi sasa utaweza kuwa kwanza kuzipata hizi taarifa ambazo tunakuletea hapa? Shuka chini ya video hii, kwa upande wa kulia utakutana na maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokujia mara baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa umefanikisha lile jambo la wewe kuwa kwanza kabisa kuzipata taarifa za kimichezo zenye ukweli na uhakika ambazo tunakuletea hapa kila siku. Sasa taarifa ya leo tuliokuletea ni taarifa kutokea kule viunga vya Jangwani, ambapo tunaambiwa kwamba msemaji wa Yanga wana Jangwani Haji Manara amesema kwamba timu hiyo itasajili wachezaji wanne wa kigeni katika kikosi chao kuelekea msimu ujao. Akizungumza katika mkutano na wanahabari mapema siku ya leo, Manara amewataka mashabiki wa Yanga wasiingie kwenye mtego wa tetesi zisizo sahihi, kwani wanafahamu wapo wachezaji na vyombo vya habari vinaripoti wanatakiwa na Yanga, ila pale watakaposajiliwa na Simba ionekane wamezidiwa katika usajili. Anasema wacha niwaambie taarifa kuhusu usajili wetu. Tumepanga kusajili wachezaji wanne tu wa kimataifa. Kama italazimu sana tutaongeza mchezaji mmoja. Na nawatajia nchi ambazo wanatoka wachezaji hao. Mmoja anatoka ligi kuu ya Ivory Coast, mwingine anacheza ligi kuu ya Angola, mmoja alikuwa akicheza ligi kuu ya Afrika Kusini na mwingine alikuwa akicheza katika ligi ya hapa Afrika Mashariki, lakini sijui ni nchi gani. Alidokeza Manara. Hivyo mshabiki wa Yanga, kama unaweza ukatabiri, basi unaweza ukatabiri ni nani kati ya wachezaji hao kutoka Ivory Coast, Angola, Afrika Kusini na mwingine anatokea Afrika Mashariki, yani anamaanisha kati ya Tanzania, Kenya ama Uganda. Na Sudani pia imeongezeka katika zile nchi za Afrika Mashariki. Sasa mwana Yanga au mwana michezo unaweza ukatabiri. Pia usiache kucomment hapo chini katika eneo la ujumbe. Kuhusu usajili wa wachezaji wa ndani, Manara amesema kwamba hawatarajii kuongeza mchezaji mwingine. Benchi la ufundi limelizika na wachezaji wa ndani waliopo sasa. Anaendelea kwa kusema kwamba tunao wachezaji ambao tayari wamezoeana na wenzao na wamezoea mazingira. Hatuwezi kumsajili mchezaji eti kwa sababu alitufunga au anapiga sana chenga. Hayo ni maneno ya Manara bwana. Wachezaji ambao wanahisiwa watajiunga na Yanga mpaka sasa hivi ni Stephane Aziz Ki, huyu anatokea kule ASEC Mimosas kutokea nchi Ivory Coast. Wa pili ni Lazarus Kambole kutokea Kaizer Chiefs Afrika Kusini. Mwingine ni Lomalisa Mutambala, anatokea katika ya klabu ya Sagrada Esperanca ya kule nchini Angola, na mwingine ni Kiza Mustafa au Bernard Morrison ambao hawa ni kutokea Afrika Mashariki. Vipi mwana Yanga, vipi mwana michezo, unahisi kuna mchezaji mwingine anaweza katua Yanga au katika hao niliowataja unahisi ni mmojawapo anaweza akatua ndani ya viunga vya Jangwani? Basi usisite kuacha komenti yako nami nitaipitia. Pia usisahau kusubscribe.